Ligi ya NBC hairidhishi, wala tusiongopeane na wala tusipepesi macho. Unajua Jadu, unaweza ukashinda goli 6 au 7, lakini unaangalia umemfunga nani, alafu ukiangalia staili unaocheza, umeona unacheza kwa staili gani, alafu unamwangalia wa mbele yako unaenda kukutana naye ni mtu aina gani na anacheza kwa staili gani. Yanga kwa uchezaji huu, ingawa anapata matokeo, ana mechi ngumu sana kwa FAR Rabat. Ana kazi ya ziada mno mno ya kufanya kupata pointi 3 Zanzibar kwa FAR Rabat. Lakini hakienda tupo bora, umeona hakienda tumecheza vizuri mechi na KMC. Jadu, utakuja kuniambia mimi. Utakuja kuniambia mara moja, mbona majibu yako yanatokea mwisho?
Kwa nini si mwanzo?
Kwa nini si mwanzo? Kwa sababu watu wengi mwanzo hawezi kukuelewa kishabiki zaidi. Lakini baada ya matukio ndo watu wanarudi kimpira zaidi. Sisi ndo tupo hivyo. Hatupendi mwanzo kuongea mpira. Tunapenda baada ndo tuongee mpira. Lakini mimi napenda mwanzo niongee mpira, baadaye naongea kishabiki. Yaani baadaye nakuwa kama nakung'onga. Sijui unanielewa Jadu? Yanga kashinda jana. Na hata ukija kuangalia mechi na Mtibwa. Oya Jadu, sisi Yanga tunaijua. Yanga misimu minne sisi tunaijua. Kama ligi imeanza vibaya, gari halijawaka, basi gari la Yanga linatakiwa liwake mapema. Hii michezo miwili kabla tujaenda kwenye dirisha dogo. Oya, Yanga wanaweza kuonyeshwa njia yao kama kushoto au kulia. Kwa sababu sisi tunatanga michezo miwili kabla tujaenda Afconi. Si ndio? Sasa kwenye hii michezo miwili Yanga anaweza akaonyeshwa njia yao
mapema.
Mapema. Sijui unanielewa? Sisi tuna timu, tuna uongozi, lakini naona tambo zimezidi hatari.
Okay.
Sijui unanielewa? Nikakwambia Jadu, hizi tambo ziendane na vitendo. Kama zijaendana na vitendo tutashangazwa Benjamin Mkapa. Nishaongea. Sasa tahadhari kwa Yanga. Plani ya kwanza waliofanya kwenda Zanzibar ni salama. Sana, sana ni salama. Na Yanga hajatukimbia sisi Benjamin Mkapa. Ila yule mtu anaokutana naye anahitaji utulivu. Utulivu gani? Simba anapopokea mgeni, Yanga anapopokea mgeni Benjamin Mkapa, nani wanaopewa kipaumbele cha kufanya mazoezi? Wageni. Hii michezo inahitaji unyama nje na ndani. Sio, unanielewa? Simba anapofanya unyama, Yanga hatu